Hawa watoto ni wetu, ndio tulizaa. Ni kweli kama wako na tabia mbaya tutawalea, lakini rais, hata wewe hii matusi wewe ndio ulianza. Si ulisema tuko na mapepo? Si ndiye alisema? Sasa hii maneno ya matusi juu ya gari yako, watu wale wako pale, vile Mejja Donk amesema, huyu mheshimiwa umetoa hapa Garissa ametukana wamama, ile matusi ya wamama inafanya sisi tulie machozi. There is something you can never say about our women. Na mimi nikiangalia rais hapo nimeona anacheka. Hawa vijana ya kwako ya Rift Valley wanatukana kila mtu. So much as you are telling us that we have not brought our children up well, before you remove the speck in our eye, remove the log in yours. Because your friends and those who hang around you ndio wenye matusi, ndio wanafundisha hii watoto wetu matusi. Na wewe ni rais na uambii hii viongozi wacha matusi. Hayo matusi huyu mheshimiwa wa Garissa alitoa watoto wakiwa pale na wamama, and then unaambia hii watoto muache matusi. Na wewe kiongozi uko pale unatoa matusi, unatusi wa mama wetu, na unatumia matusi ambaye kwanza hapa kwetu inafanya tusikie vibaya sana. So Mr. President, okay fine, we will try to talk to our children. We admit probably, as you say, we have brought them up badly, tutajaribu kurekebisha, lakini wewe wale unatembea na hawa ndio mbaya zaidi, na ndio wanafundisha hii watoto wetu matusi na tabia ambayo haifai na ya kukosea watu heshima. And therefore, lakini wacha nikwambie Mejja Donk, usikashifu hawa viongozi. Najua mimi nimekaa na rais sana, mimi namjua. Ukiona hao wajumbe wakitukanana, ukimwangalia anacheka, anakuwaga yeye ndiye amewatuma. Si mimi namjua? Yeah, I know. If you check when they are abusing people, wakitukana wanatembea kama umemwangalia hapo nyuma, alikuwa anapiga piga mguu namna hiyo. Huyu kijana ya kwetu ni kuda gũtũme ya Ruto. Eragwo ruma ũyũ, hũra ũyũ, igĩrĩ ũyũ kegenyo, tiwe ũkoragwo akĩaria, mũndũ ũrĩa ũkoragwo akĩaria na rĩu hae. Na ũngĩkarora TV wega akĩrumana, mwanake ũyũ witũ akĩrumana, ũrore Ruto hau thutha akoragwo agĩtheka. Nĩwe ũkoragwo ũmũtũmĩte, akamwĩra ruma ng'ania, ruma ng'ania, ruma ng'ania, ĩta ng'ania kĩna, mwĩre kĩna, ũcio nĩwe ũkoragwo abangĩte wĩra ũcio. Nĩ ndiragĩtũraga nake. Ageririe kwĩnjĩra nĩ andũ ngĩmwĩra wĩra ũcio ndikũruta, we ruma narĩ we. Ithuĩ tiwe watwĩrire Raila nĩ mũrogi? Kana tiwe watwĩrire? Hii matusi yote rais wewe ndio ulileta kwa hii Kenya. So hapana lalamika, it's what you started. Hii ya kutukana nani? Wewe ulituambia Uhuru Kenyatta ni mlevi. Ukatuambia Raila ni mchawi. Ukatuambia nini? Sasa wewe ndio umetuma hii vijana wanatukana watu. Sasa wewe na watu yako ndio umefundisha watoto wetu kutukana. Na hii maneno ya kuwekwa jeneza, kwani mnaogopa kifo namna gani? Mtakufa siku moja. Mnapiga kelele ati umewekwa jeneza, hata ukiwekwa jeneza kwani umekufa? What is the problem? Mnaleta shida mingi. Mtakufa siku moja. Kwa hivyo hata kama mnaogopa kifo, kifo is a natural thing. It will come. It's part of life. So hakuna haja tuue watoto ati wameweka yeye kwa jeneza kwa sababu hujaingia huko. Siku Mungu atafika atakuweka. That time will come. So let us not kill our children and abduct them because of caricatures na nini watoto wanacheza cheza pale na simu. Lakini hii kuweka wewe kwa jeneza na hii matusi ya mwalimu, which is worse? Si ndio hivyo mheshimiwa? Kwa hivyo tuheshimiane kwa sababu ni muhimu tuheshimiane. Mimi sitaki nipitishe kutoka hapo. Mai ningetaka kusema hii maneno ya Nairobi. Hii Nairobi tulifanya makosa mingi sana.
Kwa Kenya na kwa Nairobi. Tulienda tukachagua governor, kura za jamii yetu tukampatia 500,000 bila kuandikania na yeye chochote. Amefika pale ametugeuka, anatesa watu wetu na kuwaumiza. Mimi nilijaribu kumwambia awache, nikaitwa mkabila. Nilienda pale Marikiti, alikuwa anataka kufukuza watu, nikasema hapana, nikaambiwa ni mkabila, nikawekewa mashtaka huko kwa Senate ati nimekataa watu wafukuzwe pale Wakulima Market. But I want to promise you, watu wetu, nataka kumpatia nyinyi my promise. Mungu akitujalia, never again, never again, kura yetu tutapatia mtu hatujui vizuri. We will never do it again, never again. Hii Nairobi hii tutapanga vizuri na tutatafuta gavana ambaye atasimamia masilahi ya watu wa Nairobi. Hizo kura wewe Sakaja tulikupatia 500,000, utafute pahali utareplace naye. That will not be available for you anymore, because hii kutesa watu kama sasa hii hawkers wanateswa, wanaandikiwa barua watoke, na ni mchoro tu. Kuna kijana wetu alikuwa kijana mzuri sana anaitwa Jaguar, kale kama mwanake kama wale ga starehe walikuwa tuikite kudago tume hiyo kijana ndio anapanga hiyo maneno, na ni maneno walizoea wakati ya Uhuru. Anaenda anapanga watu wafukuzwe town, alafu anakimbia kwa Uhuru, wanarudishwa, Uhuru anapata umaarufu. Hiyo kijana ndio anapanga sasa ati hawkers wafurushwe, aende kwa Ruto isimamishwe, ati ndio watu wetu wapende Ruto. Iko haja gani ndio watu wakupende kuanza kuwatesa na kuwaumiza? Kwa hivyo tunataka kusema hiyo maneno ya mchezo na wafanyabiashara wetu, hawkers wetu, mnataka kucheza na hao political game, ati muwatoe alafu msimamishe ndio wapende nyinyi. I think it is very wrong. Na huyo kijana wetu ningetaka kumuomba awache hiyo maneno. Wewe kijana, hapana tumika kufanya mipango pale ya kuumiza watu wetu. Wale hawkers walikuchagua kama mjumbe wa starehe. At least be grateful they gave you 5 years. Usiende kuingia mpango na president ati vile mtawafurusha alafu muwatetee ati warudishwe. That is playing politics with the lives of our traders, and it is wrong and it should not happen. Kwa hivyo mimi niseme nikimalizia mambo ya wale vijana wetu